Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ustadhi wetu ameongelea mambo mengi zaidi. Mi yangu tu ni kuongezea kidogo tu, si vitu vingi. Tukiongelea kuhusu attitude, kuna vitu kadhaa ambao tutafaa tutaje. Tuseme kama kitu cha kwanza, like hii attitude is supposed to focus towards striving. Na tukisema striving ni striving to greatness, striving to win. That's the attitude ambayo tutafaa tu focus nayo. Yani how you think about ile winning, yani succeeding, that's the mentality ambayo wafaa put it into. Naam. Na ya pili ni ile attitude towards persistence. Through that process ya kwenda huko pale ambako atakufika in life, there must be challenges ambazo zitakuwa kila time zikuleta chini, and kuna zile ambazo zitakuwa waziona, kuna zile ambazo zitakuwa hauzioni, yani unforeseen, zitakuwa ziko and they'll be pulling you down kila time. It happens. All the successful people knows that. Ustadh, nafikiri utakubaliana na mimi upande wapo. And one thing I can say about that is when you go down or when you fall, at least pick up something. Pick up something ambao yani something that tuseme it took you to a bad extent ambao ulikuwa hata ufikiri utafika hapo. Pick up something that will act like a pushback, like itasaidia ku bounce off to where you want to go. It will help you in bouncing off to the right path ambao ulikuwa wataka kwenda. That's second. Third thing is your attitude toward that achievement. See, kama wataku achieve something, you're supposed to put your energy and everything that you have towards that ile process ya kuachieve. That's where you'll reach there. Shafahamu. And I can explain it more, lakini time pia ndo naona it's not a factor. And lastly is your attitudes towards winning. And hii kila mtu takuwa nayo, kila mtu afikiria I can just mi nitashinda, lakini mostly we don't work on it. This is an important factor. Tukae we have the right attitude na pia to work on it. Hii upande wa kushinda, towards succeeding, towards where we want to go. Yeah, we put our energy. Winning is not just for everyone, lakini it's your choice and on how you decide to go for what you want. Kama Ustadh Babuali alivyosema hapa, ni hawa kuna viumbe vingine ambavyo havikupewa choice kama hizi majani ama hizi matunda ambazo Ustadh anatuonesha hapa, lakini for us we decide when we can win and or we can lose. Na hii imeongelewa sana. Kuna kama hiyo kwa upande wa boxing, wewe ukienda pale wajua wazi yule jamaa atanipiga. Wewe kama uenda na mentality hiyo, ingia kwa ringi hivyo bro, sekunde 3 bro, angushwa, roho safi tu, sawa. And nataka kumalizia na kitu kimoja. Kuna siku hizi katika market yetu kila kitu right from small things kama matchsticks zinatengezwa wapi? Just a quick question, zinatengezwa wapi? China. Kila kitu ambacho twakiona sisi, kila kitu ambacho twanunua maduka yetu haya kinatengezwa China. What's the secret behind this? Wachina wana mentality moja is sisi we can attain anything we want, we can achieve anything we want, and sisi pia katotaka we can follow that, yeah? Lakini upande wetu sasa we can say kama wao wa China, if they are able to do something, we can do it better. Yamaanisha it's something possible, it can be achieved. Almost everything siku hizi it's possible, it can be achieved with the right attitude, with the right mentality, and you put your energy towards it. And labda tuseme ni kitu ambacho hakiwezi kuwa achieved, it can be achieved. And kama wao or maybe anyone else ambao hakuweza kukifanya, it doesn't mean sisi hatuwezi kufanya. It doesn't give you a right to say this thing is not achievable.
You can achieve for greatness as long as you believe in it and with the right attitude. Shukran Ustadh.
Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Nafikiri umezungumzia leo, umesikia Wali na Imran amezungumzia kuhusu attitude. Okay, everything has been put well, I think, for you about attitude, but I have to add on something towards attitude. Yangu ni you can have the right attitude, the best positive attitude you want, but I believe, according to me, the next thing you have to do is to take the initiative of that attitude. You cannot have an attitude, a good attitude towards something and then sit back and relax. I promise you nothing will happen. You have to take the initiative, the first step towards it. Like ile mfano umeambiwa hapa kuhusu kama you are not good. I believe most of you ni students bado, sio? So let's say you are not good in a given subject. Haya mawaidha yamekusaidia kuchange attitude yako. Yes, I can do it. Yes, I can manage it. Yes, I can do this, change this, this and this. Lakini the next thing ni umemfuata huyo mwalimu wa kukusaidia. So from my side leo mbele ya Uncle Babuali na nani kila mtu, mimi mwenyewe personally najitolea kama mtu ana any problem somewhere in school, somo lolote, sciences, maths, from me personally, baada ya swala waweza nifuata anytime you are free, na kama niko free mimi nitajitolea, at least I can assist you in any way possible, inshallah.
Takbir.
So that was at least something I've just added on to. Inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitazungumza Kiswahili, maanake Kizungu si kwamba sijui, lakini nikizungumza Kizungu kimoyoni nazungumza vizuri sana, lakini nikianza kutamka matatizo yanapoanza. Mimi nataka kuzungumza vitu viwili jamaa. Mimi nilikuwa na boxer mmoja, nadhani watu wengi wamjua, huyu amjua Ustadh, amjua Gamea, namjua aitwa Elias. Jana sana anafanya kazi Dubai, sio? Alikuja pale mbovu, sijawahi kuona mtu ninamfundisha mazoezi mbovu kama yule. Mbovu, nikikwambia mbovu, mbovu kweli. Basi lakini yule kijana vile alivyokuwa na hamu na bidii, mashallah, akang'ang'ana sana. Nikimwona yuashindwa na mazoezi, kama hataki kuendelea, naambia kesho usije tena, sitaki kukuona hapa, sitaki kuona hata sura yako hapa. Basi maskini yuendelee hivyo hivyo, mara yukakaa kipembeni yualia, lakini hivyo hivyo havunjiki nguvu. Kuna jamaa aitwa Abdisalam, aishi kule chini Madobini, alikuwa anataka kupigania seneta. Basi akaniambia, Omi, una kijana yote ambaye leo nataka kuna game kule Jomvu, tutaenda naye? Nikamwambia yuko. Kampigia simu mimi, Elias uko wapi? Niko mahali fulani fulani, kuna game leo. Ah, coach, mbona hata hujaniambia nikajitayarisha? Nikamwambia ah, wewe si wafanya mazoezi? Anaambiwa ni wewe nijibu swali moja, waweza ama huwezi? Akaniambia mimi naweza. Ah, twende. Kampitia tukaenda naye mmoja tu, fika mpaka Jomvu pale, wait nini pale pale, akapigana na kijana mmoja ambaye ni namba 2 Mombasa nzima. Sasa huku watu waniambia mimi, bro, si riski, huyu jamaa wewe wamtoa sadaka. Anaambia wewe na wewe subiri kupokea hiyo sadaka. Na mimi namwambia yeye, wewe subiri upokee ile sadaka. Naambia wallahi nakuapa na Mwenyezi Mungu usiondoke, wewe utafurahi sana leo. Sijui kwa nini nilikuwa nasema vile, lakini naambia leo utafurahi sana wewe. Kaa tuzama, kaa utizame runinga pale TV, DSTV ya bure leo. Kaa hapo. Basi akakaa akaona kama do wewe Omi wafanya jokes wewe. Ama subiri tu. Basi akasubiri, watu wakapigana, huyu wajua mmoja baada mmoja, pisha atajwa jina lake pale, panda. Hata mimi sikuwa pale, unajua kuna masekonda wale. So mimi nikamwambia rafiki yangu mmoja, wewe kuwa sekonda wake, mimi sitaki kupanda pale juu. Anaweza kukasirika pale ikawa wapigwa, labda mimi nikaudhika bure. Basi akapanda na mtu mwingine pale. Kuna vitu ambavyo kwa sijaviona katika maisha vilifanyika pale. Maana yule kijana alipigwa akakaa raundi ya kwanza mara 2. Akainuka, kengele ilivyolia, Akaenda kule akasema viatu vateleza. Akaulizwa refa aruhusiwa kuvua viatu kwa vile zile boxing nyenye za local, sio za kienyeji yenyeji zile, si professionals. Akaambia vua viatu. Alipovua ikawa worst mara mbili ya vile, afadhali angevaa. Yani alipigwa na ule mtoto kiasi cha kwamba hakuna aloamini kama huyu kijana ndio mara ya kwanza yake kupigana ringi. What I believe, mazoezi ni magumu kushinda boxing, kupigana kwa ringi. Mazoezi kufanya kutrain na zile sparring watu wanazozifanya ni more tough kushinda mtu kupanda ringi kwa game moja. Lakini ule mtoto alileta maajabu. Alisema mi siogopi, huyu mtu namtaka. Yani ile motisha aliyokuwa nayo. Hilo la kwanza. La pili, mi ninaoa Wasini. Na naijua Wasini waijua, lakini wengine waijua juu juu, kuna wengine waijua deep. Nilivyokwenda kuna sehemu waitwa Wasini nyuma ya maji. Mara kwanza nilivyofika pale mimi, sisemi hivi ni show off, tusielewane vibaya wala si riaa, lakini ni motisha yani. Basi kifika kule nauliza, nasikia mkojo, wapi choo? Naambiwa hakuna choo huko. Subhanallah, nyinyi mwafanya jokes. Hakuna choo, hakuna choo. Wewe mamako akitaka kwenda haja ndogo au kubwa enda wapi? Amba baharini ama kichakani. So ikanigusa sana mie, hamu ya mkojo yote iliruka. Lakini naenda huku nafikiria kwa nini iwe hivi. Basi nikakalisha rafiki zangu wawili watatu, kwa nini hatuwezi kufanya hiki? Twaweza, wale ni Waislamu wenzetu. Nazungumza pale kabla sijaondoka, mi inshallah nitawajengea choo. Utafikiri Hakim Zubedi ama TSS. Mi nitawajengea choo, sina hata shilingi mfukoni, lakini mi nitawajengea. Basi kakaa na wenzangu kawahamasisha kikweli kweli, ili sishindwi nalo mimi. Nikafanya, tukajenga choo mbili. Hakuna madrasa, ajua Masudi, eh? Nyuma maji mpaka Wasini kule madrasa ni how many minutes? 20. Lakini 20 ni mtu ambaye yuko fast, lakini ukiwa uko slow waweza kuchukua nusu saa nzima. Sasa pale wanapoishi wale watoto wanatoka pale madrasa mpaka huko, kumbuka kwenda na kurudi kila siku. Sasa ukiambua 20 yule amazoea, lakini kama wewe una mazoea waweza chukua nusu saa dakika 40. Mustafa, sio? So nikauliza hapa hakuna madrasa? Kaambiwa hapa hakuna madrasa. Watoto hao wote wanakwenda kusoma kule? Kanaambiwa ndio. Kaamba nani asimamia msikiti? Allah mweke pema Abdurasuli, yule alikuwa apeleka feri, ndio alikuwa akiutizama tizama ule msikiti, mahali panaharibika yeye arekebisha. Kamfuata yule, kwa sababu si nidhamu nikianza kitu bila yule. Nikamfuata akaniambia, kwa nini hili jambo la kheri wewe wafanya na mimi nafanya, sote tunataka kheri, wewe fanya. Kamfuata Ustadh Babuali, sijui kama anakumbuka nyuma kule. Kaambia bana, mimi nina madrasa kule. Akanambia mimi nakushauri jambo moja, shika hiyo madrasa moja, usitafute kheri nyingine, wewe kamata hapo hapo, ama utajichanganya. Na kweli kishika mengine unajichanganya. Basi kakalisha wenzangu tena, bwana, kuna jambo lataka kufanywa kule. Mimi kule nishatangaza hapa madrasa itakuweko, hakuna kitu kitanishinda mimi madrasa isiweko hapo. Haya, nasubiri madrasa iweko. Kazungumza na wenzangu wawili watatu, wakakubali tuta contribute kitu ili tupate kumlipa mwalimu pale aanze. Moyo, kila kitu moyo, kuamini. Kama unaambiwa hapa strength za Simba vile ziko, basi ndo nilikuwa nazo, nitafanya mimi ile jambo. Msikiti tu mdogo, ni msikiti mdogo tu, huku na huku, klasi hapo labda kuna klasi 4 5, lakini mahali pamoja. Watoto walianza 5 6, wakafika 30 40, hapatoshi. Tafanya nini? Mi nitajenga madrasa hapa. Tatoa wapi pesa? Sijui nitatoa wapi, lakini mi nitajenga hapa. Hivyo hivyo pesa kidogo ukipata, nampatia kazana yake wife kule, ananunua mawe anaweka, anunua mawe anaweka, mpaka alhamdulillah yajengwa pole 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 pole. Sahihi iko madrasa, iko hakuna? Iko madrasa. Hakuna mahali nilienda nikasimama msikitini nikasema jamani, kuna madrasa Wasini yajengwa, tutataka mchango wenu. Si watu wanafanya, sio?
Taka mchango wenu, napata mawe 20 peleka. Simiti 2 jenga mawe 20. Mawe 30 peleka. Kile nilicho nacho, hata kama nitakwenda miaka 5 6, lakini hivi polepole itakwenda. Na ikaenda alhamdulillah. Wako watu, sisemi kwamba hakuna, sipendi kutaja wale ambao waliofadhili pale, walijitolea pale. Basi alhamdulillah ikafika paka mahali ikamalizwa, wanao madrasa yao kando. So morali ya hapo ukiambiwa attitude, si kama anavyosema Mustafa, si kwamba wewe una moyo lakini kuna njia fulani waziacha. Na usifanye ghera za kwa nini mimi sijavuta bangi basi lazima na mimi nikavute, ati ndio attitude hiyo nayo. Kwa nini sijaonja mongokana mimi basi lazima nionje mongokana nijue kwamba na mimi hili jambo nilitiliania kifua kifua mpaka nikalifanya. Tunaangalia zile attitude za kheri, yani si za kutupeleka katika mambo ya maasi. Hakuna lisowezekana katika ulimwengu huu isipokuwa yale mambo ya kimungu, lakini wewe umpewa akili itumie. Ndio mimi nasema simba na nguvu zake, lakini Mungu amemnyima akili. Wewe walichukua lijisimba ukalirukisha moto, ukalipapasa, ukalilalia, likaonekana kama toy kwa sababu umelizidi akili. Lakini ana mambo ambao nguvu alionazo wewe, yeye we huna. Kasi walionazo wanyama kama chita we huna. Urefu alionao jirafu we huna. Ukubwa alionao ndovu huna. Huwezi kuogelea baharini kama samaki. Lakini Mwenyezi Mungu fadhala bani adama bil ilmi, amemfadhilisha mwanadamu kwa elimu. Sasa elimu ndio kila kitu. Kwa hiyo tukiambiwa attitude jamaa, tusizichukulie kwa njia mbaya, tuzipeleke kwa njia nzuri. Usifanye ghera, kwa nini bana Ustadh Babu Ali ampiga bomu mbili, mimi sijapiga mbili, nitaka nifikie yeye. Hizi si katika miongoni tabia za Kiislamu. Kumalizia, tunakumbushana tena inshallah Jumapili tutakuwa Masjid Musa. Masjid Musa inshallah Jumapili ndo tutasafisha huko. Tutakutana saa 12, tutaelekea kule, tukifika by saa 1 inshallah kazi itaanza. Kwa hivyo sina mengi ya kusema isipokuwa sio kizungu sijui kusema jamaa, lakini kimoyoni nazungumza vizuri kizungu kushinda kutamka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi sina mengi ya kusema, ni mambo mawili tu. Wajua mi siongei sana lakini naongea. Si kwa hiyo siwaambia siongee mkaona siongei kweli, naongea. Kuhusu attitude, Ustadh Babu Ali ameongea point kubwa sana. Lakini kuwa na attitude nzuri, kitu cha kwanza ni lazima ulete heshima. Maana kama mfano hapa Ustadh Omi alivyosema alipokuwa na shida, alipomfuata Ustadh Babu Ali, leo ungekuwa Omi hana heshima, Ustadh Babu Ali asingejitolea. Angeona yani amemsaidia kwa ajili ya ile heshima yake. Kwa hiyo wewe kama mtoto ni lazima ujirepresent mbele za watu kwa heshima. Na heshima si ati ni heshima uzungumze vizuri, la, bali kimavazi. Ha? Vile unavyojiweka, si mtu kwenda umvaa suruale yafika huku. Vile umeelewa, hata kama uzungumza maneno mazuri, lakini vile unavyojirepresent mbele za watu, people judge a book by its cover. Kwa hiyo huwezi kusema wewe ni shekhe alafu wewe unkwenda piga madesign hayaeleweki, sawa sio bana? Na kitu cha pili ni kuchunguza unachoambiwa. Usiambie mathematics ni ngumu, wewe ukashikilia do ni ngumu kweli mathematics, ama ukaambia lo, mwangalie yule mtu mbaya. Mathalan mimi nachukulia mfano wa kocha wangu Omi. Kila mtu amuonaye Omi wamuogopa, lakini ukihujamjua Omi. Siku ya kwanza mimi nilipokwenda mazoezi, nilipomwona mimi niliogopa kwanza. Nilimwenda kwa heshima, nikaona hapa nikikosea labda nitaumizwa. Lakini nilivyokaa naye mashallah hakuna mkarimu kama yeye. Kwa hiyo msikae mkiambiwa mtu fulani, ama mkiambiwa mathematics ni kitu kigumu, wewe ukashikilia doa haya ushavunjika. No, jaribu. Jaribu kufanya, jaribu yani take a step uangalie. Na wazungu wakwambia a mile, a thousand mile it only takes one step, sio?
A journey of a thousand
A journey of 1,000 miles starts with a step, sio?
steps.
Sio bana, ndio usema safari ya mamaili mengi uchukua hatua ya kwanza, au sio? Kwa hiyo msivunjike moyo kwa maneno ya kuambiwa. Hayo ndo yangu machache tu.
Haya maneno yazungumzayo nani Muhidini leo anikumbusha kisa kimoja cha mwalimu mmoja. Huyu mwalimu alikuwa na kitembe, safari si kigumizi. Alikuwa na kitembe. Sasa ana mwanafunzi amfundisha bismillah. Sasa aanza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwanafunzi naye asema vile vile a'udhu billahi minash shaitani. Usiseme a'udhu, sema a'udhu billahi. Sasa ndio Muhidini arudia hapo hapo. Sasa kufahamu nyinyi, pengine niwatolee hichi kisa. Yule mwanafunzi akaririwa ile asema vile vile, sasa hajui huyo ankitembe. Kwa hivyo wiki jana, ile wiki iliyopita, nilizungumzia kisa cha Nabii Yunus. Nikamwambia kuna dua ambayo take away antupa ibra gani Nabii Yunus. Zile dua zikawa siku ile haziko. Na dua ni mukhul ibada. Ibada yote ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi leo kila mmoja achukue kopi yake, nipa mimi moja pia. Nipe kopi. Wakati wa dhiki zako, wakati wa matatizo yako, Mungu mweke mbele. Tulizungumza klasi ya kwanza, faith knocks at my door, faith answered, finds nobody there. Kwa hivyo hino ni dua. Wewe wataka ilmu, wewe una matatizo yako ya kikazi, hii dua uwe utasafiri nayo. Kila mmoja apawe dua hii, na zisambazeni. Mtu kitoa utatoa kopi, kila mmoja awe atapata, itakuwa ni kheri kwako pia inshallah taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa.